Sudu sudu.
Ah,
Haya, sawa. Wauo. Mari ni hapani kiweyo. Haya, asanteni sana. Langu jina ni Mjukuu wa Bunduki, kijana Uhuru Kenyatta mtetezi. Nilisikia mwalimu akisema kwamba kama tunataka kubadilisha taifa la Kenya, vijana wasimame kwa wingi, ambayo pia anakubaliana na mwalimu. So mambo ya Mlima Kenya na mambo ya rali ya Ruto hatupei faida yote. Hizi vitu ambavyo haifai hata tujadili. Tunafaa kujadili afya yetu kwanza kama Wakenya. Number one, juzi niliona kwamba wamama ambao wanapanga uzazi wakienda kwenye hospitali wanakosa dawa ya kupanga uzazi.
Nitie namba mane owuokni niket kanyo apenjo pesa akia ni ineno chat go indiko ng'ato e group nyaka gol pesa. Kata kijana cha be onego gol nikech ok ochudo.
Hizi ndio vitu ambavyo tunafaa kuzungumzia.
Eh.
Kama sasa tuko wachache na ndio chakula hakuna na tukizidi kuzaa tunapata chakula wapi?
Achaja dhako achiel marach.
So William Ruto na washirika wake aswa broad-based government, kama uko kwa broad-based government, nyinyi ndio mnachangia tatizo la Kenya,
kweli.
kwa sababu wako pale kusupply ama kufanya interest zao binafsi
Oria, iluongo.
Okaw 7
Osechung'.
kama broad-based government na kama serikali.
Hapana.
Osebiro dong' nene ka.
So Mkenya, mahali popote ulipo, angalia maisha yako wewe kama mwananchi, ni
Dong' iwacho ga pod.
Ja dhako achiel.
jambo hipi tutafanya tubadilike ama tubadilishe taifa letu ya Kenya, jinsi mwalimu alitangulia kusema kwamba kama tunataka kubadilisha Kenya tusimame vijana.
Acha marach. Peti. Ja dhako achiel. Achama, achama marach.
Kweli.
So wakati imefika sisi kama wananchi
Ng'a? Ya to leche ma
Donge osebedo ka manyiso wach ariyo.
ndio tubadilishe taifa letu, kwa sababu hakuna mtu wowote atakaye kuja kubadilisha taifa la Kenya, kwa sababu wale wenye broad-based government ni wale wale walikuwa.
mokelo chama en ga. Arecho nie nie nie.
Tafadhali umozi. Mheshimiwa Speaker, protect the bunge.
Mosh, alafu utasema nikupee time. Sasa unaona, wewe ndio unasimamisha masaa.
So taifa la Kenya ni taifa bora, ijapokuwa imewadia wakati sisi vijana tuwache kulia na kunungunika,
Awuoyo.
Pesa.
tusimame tuchukue nafasi ya vyeo. Kama wazee ni mbaya, wanyago kanyago waende nyumbani, wakikataa tuwasukume kwa nguvu, waende wakiende, tubadilishe taifa la Kenya, kwa sababu hakuna mtu wowote atakaye kuja kusaidia sisi kama jamii, kwa sababu saa hii jamaa mbunge mwenzangu amesema kwamba Wakikuyu
Mon ema wacho ni Ruto odhege gichungo wuonegi. Wan Ruto ema wan go. Kata gimomiyo waonge. Nitie gima Ruto konyigo? Onge. Wan wahere ahera mana kamano. To donge ithagri?
To ber.
Be ok onego bed ni ithagri.
Mkikuyu pangwi, my friend.
Kaber Petty Mouth onego bed ni tiye e Radio Citizen.
Mkikuyu hatu uwe na hata Ruto anafuata matakwa ya Wakikuyu, si hata Wakikuyu ndio wanamfuata Ruto. Ruto ndiye anafuata Wakikuyu.
Mabe wakwayo jo Citizen kauru Petty Mouth.
Akienda Western, Waluo ndiye anafuata Ruto. Akienda Luo Nyanza, Wajaluo ndio wanafuata Ruto.
Oti e Citizen kanyo kata
Ready.
So sisi ni watu wa kupangwa, hiyo ndio the reality.
KBC.
Kwa sababu hatujajipanga, tunangoja kupangwa.
Ong'e gima media en ma namba ne en 0704.
Mkikuyu amejipanga, akisema ni no ni no. Hiyo ndio inamaanisha ako na pesa na amejipanga na kuna numbers.
Petty Mouth.
Sisi tuko wapi?
Petty Mouth.
Chieng' moro ibiro nega gi nyiero.
So it is high time we as people from Western region tusimame kama jamii, tuanze kujua siasa is about interest ya jamii, sio interest ya viongozi.
Chieng' moro ni gomba kamiyiera titugo go. Utanitamani.
Ndio maana ukiona kwamba wakikuja hapa Nairobi wamejificha kwa sababu masala yao binafsi.
Alionicheza nicheza na yeye.
So vijana kutoka Western, vijana kutoka Luo Nyanza, tusimame kudai nafasi yetu ya uongozi 2027.
Kabisa. Tuko hapo.
Mbunge akienda miaka 10 kama kuna matokeo, weka nyumbani kama hivyo bara.
Yes.
Aenda akienda.
Aende 8 years.
Ukienda Suna East kama ule muizi ule wa Ethiopia Junet Mohamed akanyage.
Siaya Oburu.
Hivyo hivyo. Ukienda Siaya pia senator pia kanyage, tulete vijana.
Oria ingie.
Ukienda pia Kasipul Kabondo pia Ong'ondo Were akanyage.
Hapo.
Tukienda tuende pia Migori governor Ochilo Ayacko akanyage.
Hapo.
Tulete vijana ambao wanafaa kufanya kazi, kwa sababu hatukuleta devolution kwa mambo ya viongozi ambao wanafiki.
Yes.
The late Jakoyo alisema kwamba Kenya itakuwa kama Nigeria, kwa sababu Nigeria pia magavana wao walipora Nigeria.
07
The same same pia Kenya magavana wanapora Nigeria. The same same hapa Kenya yetu wanasiasa ndio wanatembea na pesa kwenye briefcase, wananchi wananungunika.
namba akia namba ne.
Nikimalizia nataka kusema hivi, Kasipul Kabondo constituency, Ong'ondo Were hafai hata kukaa pale.
Akia namba ne. Man oro
Ule ni jamani arrogant, ule ni goons,
adhi oro pesa.
Gun.
ule ni mtu ambaye haifai hata kuchaguliwa mahali pote.
Muchna Ok awach. Donge asenyisi abero kendo
Kasipul,
Kabondo.
simba, wiye ng'ich nade.
my friend, tuko na hivyo bara Kasipul Kabondo
Ema wiye ng'ich.
Kabondo Kasipul.
na
Oyo.
Kasipul, my friend.
Anyisi maber ahero simbe chieng' odhigo.
So wakati imefika watu wa Kasipul constituency Kabondo, Tafadhali mchague Japuonj, tuchague wale vijana ambao wamejitokeza, watu ambao wanafanya kazi kwa nia vijana.
Alusi bas ma siling 70,000 na siling 100. Bet. Kaka Lucy siling 100,000 siling 70,000 siling 100.
Wycliffe Opiyo, Wuod Japuonj, vijana ambao wanajua kwamba ni nini wanataka mageuzi.
Wiki kamili sima simu na ur siling 100. Alundi bine kabisa.
Tuache siasa ya wazee, tuache siasa ya kupangwa na wachache.
Ethelo.
It is high time vijana kutoka from Luo Nyanza tuchague mambo ya Suna East.
Kacha tauro ni siling 100. Simani to dhigo. Ok na Lucy 70,000 siling 100 ya tho.
Nikimalizia, pia sisi tunataka kuambia ule Ethiopia, ule jambazi, ule jangili, ule terrorist wa ODM aende kwa Ethiopia, tulete Bruno Liende asimame kama kijana wetu.
Okatek to chama ne mondo bi.
Tumechoka na ule Ethiopia, ule gaidi, ule mwizi.
Hawezi pata.
Tuambie Bruno Liende, jipanga kusimama kwa behalf ya Suna East Constituency 2027.
Tomorrow.
Hatutapangwa na ugaidi wa ODM.
Don't be.
Ng'awa? Ng'ama dwa mako ng'awa?
Kevin the soul.